Yeah, what's up, what's up, what's good, what's good. Hii ni Bongo Trend TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa wa ndani ya Bongo Trend TV. E bana, nikusanue kwamba kuhusiana na couple ambayo ina trend sana kwa sasa, nazungumzia Harmonize pamoja na Kajala kuwa penzi lao kidogo linaenda kuyumba kwa namna moja ama nyingine, na hii inatokana na sababu za wazazi. Si mwingine ni mama mzazi wa Konde Boy Harmonize aka Jeshi, unaweza kumuita Bakhresa ukipenda, kuweza kutia maneno mara baada ya Harmonize kurudiana na Kajala na Harmonize kutaka kubadilisha dini kiasi ambacho ili aweze kumwoa Kajala. Mama mzazi wa Harmonize ameonekana kupinga kitendo hichi kutokana na Kajala kuwa mkubwa, lakini pia Harmonize yeye amelelewa katika misingi ya dini ya Kiislamu, lakini hata kubadilisha dini na kuwa Mkristo kwa ajili tu ya penzi la Kajala. Wazazi wamekuja juu, Baba Konde na Mama Konde hawataki mtoto wao aweze kubadilisha dini. Hizi ni taarifa za ndani kabisa kutoka kwa watu wa karibu wa Konde Gang na familia nzima ya Konde Gang wameweza kutumenyezea hizi. Kuna sintofahamu, yani hakuna maelewano baina ya pande hizi mbili, kwa maana ya Harmonize na wazazi wake. Licha ya kwamba amerudiana na Kajala, lakini kikubwa ni kwamba anahitaji kubadilisha dini ili aweze kuendelea katika mahusiano na Kajala na kama vipi kufunga naye ndoa. Wengine wanasema bwana mchizi ameshikwa hivi ama vile, ameweza kuhonga range mbili na zote amezipa majina ya Kajala 1 na Kajala 2 na vitu kama hizo. Kwa hiyo mchizi, watu wanasema mchizi ameshikwa ama kuna kitu fulani hivi amazing anampa Kajala tofauti na wanawake wengine. Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua nikusanue. Ni sahihi kwa mtoto wa kiume kubadilisha dini kwa sababu ya mwanamke ama ni sahihi kufuata kile ambacho moyo unataka? Zungumza kile ambacho wewe unahisi ama kile ambacho unatamani kumshauri Harmonize mara baada ya uamuzi huu na kuwepo na zogo ama sintofahamu baina yake na wazazi wake. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kufuatilia, tukutane tena wakati mwingine.